Sheikh Ahmad, nianze na wa kwanza, huyu ambaye familia yamjua au officially kisheria inajulikana.
Naam.
Huyu mchumba kama huyu yuwasomeshwa direct bila wasiwasi, kwa sababu mpaka yeye ameridhia na wewe umeridhia muoane na familia imeridhia, maana yake huyu anakuja kuwa ni mama wa familia yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema al-ummu hiya al-madrasa.
Naam. Naam.
Naam, kwa hiyo madrasa, mama ndio madrasa yenyewe. Kwa hiyo mama akipata elimu, familia yako na wenyewe pia itapata elimu na itakuwa ni katika generation ambayo iko sahihi, kwa sababu mama umeshampa elimu, umeshamfundisha.
Naam.
Na Allah yuwasema inna lilmuttaqina mafaza.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wale ambao watu wanamcha Allah zaidi ni watu wenye ilmu.
Naam.
Ukimpa mkeo ilmu atakuwa ni mcha Mungu.
Naam.
Akishakuwa mcha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala yasoma katika surati An-Naba, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika watu wenye kumcha Allah ndio waliofanyaje? Waliofuzu. Kwa hiyo ukitoa pesa yako kumsomesha mchumba ambaye ni halali, atakuwa minal muttaqin, na akiwa minal muttaqin innaha minal faizin, atakuwa miongoni mwa faizin. Na inajulikana Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wacha Mungu wote.